Hi guys, hope mko poa. Nitakwenda kufundisha kanuni kuu za kushona nguo ya marinda yoyote ile. Kwanza tujue aina za marinda ziko ngapi. Kuna aina tatu za marinda, ambapo aina ya kwanza ni marinda ya kuvuta. Marinda ya kuvuta unayapataje? Unashona nyuzi, kwa mfano hichi ndio kitambaa chako. Hichi ndio kitambaa chako na huku ndio juu kiunoni. Kwa hiyo unahakikisha ile mwanzo unashona usikazie nyuzi, unaacha nyuzi yako huku, unashona mstari ulionyoka na unabidi uweke namba kubwa mpaka mwisho. Kwa hiyo ukishafikisha mwisho pia utaachia nyuzi na ning'inia. Kwa hiyo upande mmoja utafunga na upande mwingine utavuta. Unashauriwa uweke kuanzia nyuzi mbili au tatu kwa sababu uzi unaweza kuukatikia njiani na itakubidi uanze upya. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya marinda ambayo ni marinda ya kuvuta, lakini pia kuna marinda ya kupanga. Na kwenye marinda ya kupanga pia kuna aina mbalimbali. Kuna ya kupanga madogo madogo ambayo yanakuwa hayana idadi, lakini pia kuna ya kupanga yenye idadi. Kwa mfano labda unataka yapishane inchi 3 3, inchi 6 6, inchi ngapi ngapi. Kwa hiyo unakuwa unapanga kwa idadi na kipimo maalum. Lakini pia kuna linda boxi. Linda boxi pia tunazijua, kuna linda boxi za shule na linda boxi za kawaida. Za shule ambapo kunakuwa kuna linda boxi pana katikati na mbili pembeni. Lakini kanuni zote hizi za marinda ni moja, ambapo unachukua kiuno au tumbo la muhusika unazidisha mara tatu ili kuweza kupata kitambaa halisi. Kwa mfano mtu wetu ana kiuno cha 20. Kama ana kiuno cha 20 tukizidisha mara tatu tunapata 60. Kwa hiyo kitambaa cha huyu mtu kinapaswa kiwe na mapana ya 60. Lakini huo ni upana. Ikumbuke sasa kama ni upana 60, ili uweze kujua huyu mtu anatakiwa awe na mita ngapi. Kwa hiyo utachukua ile 60 utaibadilisha kuja kwenye mita. Tunajua mita moja ya kitambaa ni 39.5 ama 40. Kwa hiyo kama ni 39 au 40, kwa hiyo na hapa tuna inchi 60 ambazo tumezipata. Kwa hiyo kama ni inchi 60 tukizirudisha kwenye tape measure tunapata kama mita 1.5. Ama unaweza ukaingia kwenye hesabu zaidi ambapo tunajua kwamba mita moja ni sawasawa na sentimita 40. Je, ni mita ngapi zinatakiwa kama tuna sentimita 60? Kwa uta cross multiplication utazidisha, baada ya kutagawanya utapata hesabu ya kitambaa. Kwa sisi hapa tuna inchi 60, tumepata ni mita 1.5. Kwa hiyo utamwambia mteja wako niletee mita 1.5 kwa ajili ya kutengenezea hii sketi. Lakini pia ikumbukwe hapo ni kwamba tumetumia kanuni ya kuzidisha mara tatu, na wewe haikulimit kwamba ni lazima uzidishe mara tatu. Kama kitambaa ni kikubwa na mteja anataka nguo yake imwage zaidi, unaweza ukazidisha zaidi ya hapo. Kwa unaweza ukazidisha mara 4, mara 5, mara 6, vyovyote vile utakavyoona na vile utapendelea nguo imwage kiasi gani. Kwa mimi napendelea zidisha kuanzia mara 4 na kuendelea ili nguo ipate kumwaga zaidi. Lakini pia kwenye hiyo mita 1.5 tulioipata, lazima ujue kwamba kitambaa kina mapana ya ngapi. Asilimia kubwa kitambaa kinakuwa kina mapana yake, yani urefu wake wa jora inakuwa ni 60. Kwa hiyo kama ni 60, kwa hiyo lazima utafakari kabla hujamwambia huyu mtu aje na kitambaa mita 1.5, kumbe umemzidishia. Lazima pia ujue upana mapana ya kile kitambaa, kwa sababu inawezekana kumbe akaja na mita 1 na ikatosha. Kwa mfano ni kitambaa chenye mapana ya 60, si ndio? Na huyu mtu sketi yake anataka iwe na urefu wa inchi 20 na kiuno ni 20. Kwa hiyo kama tayari kuna mapana ya inchi 60 na kitambaa na urefu wa huyu mtu ni inchi 20, kwa hiyo inawezekana kumbe kile kitambaa kikakatwa mara mbili na zaidi ule upana wake. Sawa eh? Kwa ule upana wake ule unaweza ukaukata mara mbili au mara tatu. Na kama basi unaweza kuukata hivyo, kwa hiyo inawezekana hata hiyo mita 1.5 isifike, lakini kitambaa kikatosha kulingana na mapana yake kuwa makubwa. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kucalculate ama kupata kitambaa halisi kwenye nguo za marinda. Kwa hiyo mimi nitakwenda kushona hii gauni. Chini itakuwa na marinda ama itakuwa na solo. Okay, lakini pia kuna kanuni nyingine ya kutafuta solo. Hilo litakuwa ni somo la siku nyingine. Karibuni sana kwenye mafunzo, tunafundisha live lakini pia tunafundisha online, na ada zetu ni nafuu sana na tunafundisha hatua kwa hatua. Kwa mawasiliano zaidi tutafute kwa namba 06 25 333 493. Nawapenda.